Basi naomba tumshukuru Mungu, alafu tukasikilize ujumbe ambao Roho Mtakatifu anataka siku ya leo tusikie. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu. Tunakushukuru kwa kuwa sasa tuko tayari kusikiliza maneno ya uzima, na neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu, sawa na kile kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari ule wa 105. Tunaomba basi kupitia hilo neno lako ambalo tutalisikia siku ya leo, masikio yetu na roho zetu zikapokee jambo jipya, na zaidi sana tukatende kazi kile tutakachokisikia. Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mungu, ninaomba ukatamalaki mahali hapa, na kila mmoja ukafungue masikio yake na macho yake ya ndani na moyo wake akapokee neno hili na likakae katika moyo wake. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ujumbe wa leo una kichwa kinachosema ifahamu kanuni ya kutaka na kupata. Ifahamu kanuni ya kutaka na kupata. Ujumbe huu hautakuwa mrefu, utakuwa ni mfupi sana, lakini utatuongezea kitu kipya katika safari zetu za Ukristo. Ifahamu kanuni ya kutaka na kupata. Ifahamu kanuni ya kutaka na kupata. Wangapi wanapenda kupata kitu? Ni wote, si ni kweli? Kila mtu anapenda kupata kitu. Hakuna mtu ambaye anapenda kukosa kitu. Ukikosa kitu moyo wako unauma, hususan kile kitu ambacho unakitafuta kwa muda mrefu au ambacho unahitaji nacho sana. Ukikikosa moyo wako unauma sana. Mtu yoyote yule lazima akikosa kitu anaumia. Sasa kuna kanuni chache za kutaka kitu na kukipata ambazo leo nataka tukaiangalie. Ni kanuni ambayo sio geni, tunaijua wengi wetu, lakini leo hii tunakuja kuileta kwa lugha nyingine ambayo tutaweza kuielewa zaidi. Awali yote naomba nisome kitabu kile cha Warumi sura ya 7 na ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19. Warumi sura ya 7 mstari wa 18 hadi ule wa 19. Anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Anasema hivi, nitarudia tena ile neno. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Mstari wa 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Inafika wakati unatamani sana kufanya jambo zuri. Unatamani sana pengine kufanya jambo zuri la kiroho, kuwa msomaji wa neno mzuri sana. Unahitaji kuwa mtu wa kumtumikia Mungu sana. Unahitaji mtu wa kufanya mapenzi ya Mungu sana. Unatamani vote hivyo, unatamani kufanya kazi hii, unatamani ndoa yako iwe vile, unatamani watoto wako wako vile, wawe vile, unatamani kanisa lako liwe vile, unatamani mtu fulani awe vile kama unavyotaka. Na unavyotamani ni vitu sahihi kabisa, lakini unajikuta huwezi kupata kile unachokitaka. Unatamani uwe mtu wa kufunga, unatamani mtu wa kufanya vitu vizuri, lakini hupati kile kitu ambacho unakitaka. Ndio hapa Biblia inasema, Paulo anazungumza katika Warumi sura 7 na mstari wa 18 hadi 19. Nitarudia tena, anasema, kwa maana najua kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Huyu mtu anatamani kutenda lililo jema, lakini hapati, anashindwa. Anatamani kufanya lililo lizuri, lakini anashindwa, anakwama. Ukiendelea huko mbele utaona anakuja kusema sio mimi bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa anataka lakini hapati. Na leo tunajifunza kanuni ya kutaka na kupata. Sasa naomba tujifunze kupitia mtu mmoja katika Biblia ambaye anajulikana kama Daniel. Daniel alikuwa anajua kanuni ya kutaka na kupata, ambapo ndio leo hii nataka tuende na hiyo kanuni hata sisi. Kanuni ya kutaka na kupata. Tuende kwenye kitabu cha Daniel sura ile ya 9 na ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 4. Labda nianzie ule mstari wa kwanza ili tuweze kuelewa. Daniel sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4 hadi wa 3. Anasema hivi, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi, anasema pale, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili, angalia sasa maneno yanayofuata hapo. Anasema ili kutaka kwa maombi, anasema ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa Daniel alikuwa anataka na akajua kanuni ya kupata. Kwa hiyo akatumia hiyo kanuni ya kutaka kwenda kupata kile anachokihitaji. Na alitumia kanuni gani? Tunisoma hapo mbele sasa. Tunapata majibu hapo mbele. Anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, hilo ni swala, jambo la kwanza, na dua, hilo ni jambo la pili, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa kanuni ya kutaka na kupata ni kwa njia ya kuomba kama Daniel alivyofanya, lakini sio tu kuomba, anasema na dua, kuomba na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Hiyo ndio kanuni ya kutaka na kupata. Rahisi sana. Pengine tulitegemea kulikuwa kuna mlolongo mrefu wa kupata kitu ambacho tunakitaka. Lakini Daniel alijua kanuni moja rahisi. Akajua kama anataka wana wa Israeli, ndugu zangu, watoke katika utumwa warudi katika nchi yao Yerusalemu, kanuni ni moja tu, ni kuingia kwenye maombi na dua na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Na Biblia inasema alipoomba hivyo, malaika Bwana alimtokea akampa kile kitu alichotaka, alichokuwa anakihitaji, na tena akapewa paka majuma ambayo anakuja paka Masia ambao siku atakapopelekwa msalabani. Lakini alijua kanuni ni kutaka kwa kuomba na kufunga na kuvaa nguo za magunia. Hivyo ndivyo ambavyo alipokea. Na sisi kanuni ni hiyo hiyo mpaka leo. Chochote kile tunachokitaka, chochote kile tunachokitaka, ni lazima tuende katika maombi na dua. Tofauti ya maombi ya kawaida na dua ni nini? Maombi ni yale ambayo unakuwa una ratiba yako kuomba kila siku. Lakini dua ni ile kitu ambacho unashikilia hicho kimoja unakiomba mpaka kinatokea. Wanasema sasa wanahistoria, haipo kwenye Biblia, kwamba Elia alikuwa anaomba dua kiasi cha kwamba akipiga magoti hichi kichwa kinakutana na magoti. Anaomba. Hata kipindi ambacho alikuwa anaomba mvua inyeshe baada ya Mungu kufunga mbingu miaka 3.5. Alienda kuomba pale. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yakobo kwamba Elia alikuwa ni mtu mwenye tabia sana na sisi, lakini aliomba kwa bidii mbingu zikafunguka. Aliomba kwanza zikafungwa, afu akaomba zikafunguka. Lakini alianza kwa kuomba. Lakini pia sio tu kuomba, kuomba pia kunaambatana na kufunga. Bwana Yesu alisema mambo mengine hayatoki, hayawezekaniki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ndio maana leo hii tunatangaza pia tutakuwa tuna mfungo wa mwisho wa mwezi siku 3. Kwa sababu kuna mambo ambayo hayawezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu nasifiwe sana. Leo hii Wakristo wanakwepa sana hichi kitu, lakini wanapenda kumfanyia Mungu huduma. Wanapenda kupokea kwa Mungu kwa kuombewa, lakini wao kuomba ni ngumu sana. Ukiwa Mkristo alafu unakwepa kuomba, unasubiri kuombewa, utachelewa sana kupata kitu kutoka kwa Mungu. Maana Mkristo kwanza, sifa ya Kristo ya kwanza Mkristo ni yeye mwenyewe kuomba. Ndio maana wanafunzi walienda kumfuata Yesu akamwambia Bwana, tunaomba, akaenda kumwambia Bwana tuombee. Wanaenda kumwambia Bwana tufundishe sisi kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Yesu akamwambia sasa njooni, hamna haja mimi kuwafundisha kuomba, acha mimi niombee. Lakini akamwambia mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu alikuwa anawapa vipengele vya maombi. Na hakusema msali siku moja, alisema salini hivi. Maana yake ni jambo la kila mara, kila mara, kila mara, kila mara. Hakuna mahali popote tunasoma kwenye Biblia katika vitabu vya Injili ya Yesu Kristo ambapo Yesu alikaa na kwenda kuombea wanafunzi wake na kuwekea mikono. Hakuna mahali popote kwenye Biblia Yesu alienda akawekea wanafunzi wake mikono, isipokuwa kipindi ambacho anaondoka ndo akaombea kwa Baba. Tena angalia mambo alikuwa anaombea, akamwambia Bwana, naomba uwe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa wanafunzi walikuwa wanajifunza kuomba na walikuwa waombaji, ndio maana walikuwa wana mafanikio makubwa. Wanafunzi pia walifundishwa kufunga na wakawa wafungaji, ndio maana wakawa na matokeo makubwa.
Haujaambiwa wala hatujapewa agizo kwamba tufunge kila siku za mwaka au za mwezi. Ni bora kama ukifanya hivyo. Lakini angalau uwe na siku kadhaa za kufunga kila mwezi. Uwe na siku kadhaa za kufunga katika kipindi cha maisha yako. Hiyo itakusaidia uwe kufungua vitu vingi sana. Ndio hapa Daniel anasema nikaenda nikataka kwa Bwana kwa maombi. Akwenda pale na kusema sasa hebu ngoja niende kwa Bwana sasa kwa kwenda kuombewa kwa maombi, kwa kufunga, sio tu maombi. Maombi yanaenda kwa kufunga. Na unajua kwa nini Mungu anataka tufunge wakati wa maombi? Si kwamba anataka tukiwa na njaa ndio afurahie kwamba mtoto wangu kateseka sasa nimpe kile kitu. Hapana. Mungu hayuko hivyo. Kufunga ni kwa faida ya roho zetu sisi wenyewe. Unamwona kocha, labda tuchukue sasa mifano ya kidunia. Yule kocha ambaye ana timu ambayo anaifundisha, wale wachezaji ni wanafunzi wake, lakini anawaambiaga neno moja kila kocha. Hakuna kocha namna hiyo, anawaambia kitu kimoja kabla kwenda kwenye michezo au dakika chache za kabla kuingia kwenye mchezo ule, kama ni uwanjani, msile vyakula. Unakula vyakula virahisi tu vyepesi. Kwa nini anawaambia vile? Anawaambia vile kwa sababu anataka wakiwa na njaa ndo afurahie kwamba ndo wachezaji hodari. Anajua kile chakula kikikaa ndani ya mwili wa mchezaji, alafu akiingia katika michezo kitamchosha, atapata kichomi, hataweza kucheza vizuri. Kwa hivyo ni rahisi kushambuliwa na kufungwa. Na Mungu anapotuambia tufunge wakati wa maombi, si kwa sababu anataka ke mbinguni Mungu wetu atuangalie tukiwa na njaa. Hatukuzi sisi tukiwa na njaa. Zaidi sana anatukuzwa tukiwa na shibe. Mungu anatukuzwa tukiwa tuna shibe. Lakini kuna vipindi lazima tuwe katika hali ya kujizuia ili tuzalishe kitu fulani kwa faida yetu ya roho zetu, kwa sababu roho zetu zimefungwa katika ndani ya mwili, na mwili na roho vinapambana. Mwili wako, roho yako inatamani kufanya mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni. Mwili wako unataka kufanya mapenzi ya duniani kwa sababu umetoka ardhini. Kwa kama mwili wako umetoka ardhini, roho yako imetoka kwa Mungu, hivi vitu vile haviwezi vikapatana kamwe. Kwa sasa ili kimoja kiwe kina nguvu, lazima kingine ukididimize. Hauwezi kuendesha farasi wawili kwa wakati mmoja. Hauwezi kutembea na miamvuli miwili kwa wakati mmoja, hata kama yote yanakukingia mvua. Ni lazima utembee na kimoja. Kwa katika roho yako, ili uweze kufanya mambo mazuri yanayompendeza Mungu, ni lazima kimoja kiwe na nguvu kuliko kingine. Kwa unapofunga, manake unazuia mwili wako, mapenzi ya mwili wako, alafu unaruhusu roho yako ipande. Kwa unapoomba ukiwa katika hali ya kufunga, unaingia vizuri zaidi katika roho pasipo kujijua kuliko ukiwa hujafunga. Ndivyo inavyokuwa hivyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Chakula kile kinachokaa kwenye tumbo chako utaona ni chakula kinachokupa, lakini kinakukosesha, kinakupunguzia stamina katika uombaji. Kinakupunguzia stamina katika uombaji. Ukiweza kujicontrol tumbo lako, kwenye sehemu kwenye kitabu cha Filipi nafikiri anasema Mungu wao ni tumbo. Ukiwa na uwezo wa kulicontrol tumbo lako na kusema kwamba mimi na ratiba yangu ya kula ni hii na hii, na nikiamua nisile sitakula. Wewe ni mtu ambaye una mafanikio makubwa sana katika roho. Utakuwa na mafanikio makubwa sana. Mwili ni adui wa kwanza wa mtu. Dhambi, mwili. Shetani hayupo. Shetani anachukua nafasi ya tatu ya nne huko. Dhambi, mwili wako. Au ndio adui wa kwanza wa kwako wewe. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ndio maana hapa anasema Daniel akaenda kwa kufunga na kuomba. Na Yesu aliwaambia kuna mambo mengine hayawezekaniki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kipindi ambacho ametoka kule mlimani, wanafunzi 9 walikuwa wamebaki chini. Bwana Yesu akachukua Petro na Yohana na Yakobo akapanda nao mlimani kwenye Mathayo sura 17. Akiwa kule juu anaomba, tunalijua ile tukio akatokea Musa na Elia. Baada ya kutokea Musa na Elia, wakati wanashuka chini kuna mtu alipuka pepo, alikuwa na pepo la kifafa. Wale wanafunzi waliobaki chini wakashindwa kumtoa. Yesu na wanafunzi wake watatu wakatoka mlimani wakakuta watu kule chini wanagaragara na pepo. Alafu yule mtu akasema, Bwana, nimekuja kumleta huyu, wanafunzi wako wameshindwa kumtoa. Yesu akamwambia, nitakaa nanyi mpaka lini? Mleteni kwangu. Akamleta yule pepo. Alipofika kwa Bwana Yesu akagaragara, baadaye akatolewa yule pepo akatoka. Wanafunzi kwa sababu ni wanyenyekevu na wanataka kujifunza siku zote, wakamfuata Bwana baadaye. Pengine waliogopa pale kuuliza, pengine aibu, wakamfuata akamwambia, Bwana, mbona sisi tulishindwa kumtoa pepo? Swali zuri kabisa. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini hakuishia hapo, kwa sababu alijua nikisema hivi bado watakuwa na swali. Lakini akamwambia, kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Sio kuomba tu, kufunga na kuomba. Kwa unapoenda kufunga na kuomba, manake Mungu anakupa mafunuo yanayohusiana na imani.
Kwa hiyo unajua jinsi gani ya kutembea na imani, na hivyo basi ikitokea changamoto yote unaweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo namna ya kuweza kukabiliana na changamoto ya imani huwezi kuipata isipokuwa uwe katika mfungo na maombi. Hiyo ndio kanuni ya kuomba, ya kutaka na kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikwepa maombi kama Mkristo, ukikwepa mifungo kama Mkristo, kuna shida hapo. Ni lazima urekebishe mambo hayo. Inakuwaje unapita mwezi mzima una maombi, inapita mwezi mzima una mifungo? Kunakuwa kuna shida kubwa sana. Ndicho hapa kilichotokea. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, ili tuliweke katika mioyo yetu kwamba chochote tunachokitaka ni lazima tuende kwenye maombi, lakini pia na kufunga. Ukisoma kwenye Biblia kuanzia agano la kwanza mpaka agano la mwisho ili la pili, kanuni ilikuwa ni hiyo hiyo. Musa wakati anaenda mlimani ili kupokea zile amri alifunga siku 40 usiku na mchana ili apokee zile amri 10 za Mungu. Hivyo hivyo utaona watu wote walikuwa wanafunga, na Yoshua alikuwa anafunga, wakina Daniel walikuwa wanafunga, na Yeremia alikuwa anafunga. Tukaingia katika agano la Jipya. Agano Jipya tena hakuna kanuni iliyobadilika, ni ile ile. Bwana Yesu alikuwa anafunga. Wanafunzi walikuwa wafungi mwanzoni, lakini baadaye alivyoondoka walikuwa wanafunga. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi, muendelezo, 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 ni mpaka leo hii Yesu hajabadilika. Waebrania 13:8. Ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo tukitaka jambo lolote, unataka amani katika familia yako, unataka ndoa yako ikae vizuri, unataka elimu yako ikae vizuri, ufanye vizuri, unataka mahusiano yako na Mungu yakae vizuri, unataka ujazo wa Roho Mtakatifu, pia ni kuomba. Kitabu cha Luka sura 11 mstari ule tusome pale. Luka sura 11 mstari wa 13. Naomba nianze mstari wa 8. Luka 11 mstari wa 8. Anasema, nawaambia kwamba ijapokuwa ondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Luka 11 sasa tunaenda mstari wa 9. Anasema, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 10. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala samaki atampa nyoka? Mstari wa 12. Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi, unaona maandiko, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa, angalia maneno yafuatayo, Roho Mtakatifu hao wamuombao. Sio hao watamanio, hao wanaomuomba. Kwa hata Roho Mtakatifu ukitaka kujaa, sharti ni lazima uombe. Amen. Ni sharti lazima uombe. Na wakati mwingine hata kufunga. Kuna tofauti ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Unapomwamini Bwana Yesu na kwenda kubatizwa, unaweza ukawa umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini ujazo wa Roho Mtakatifu ni kitu endelevu. Ni kitu endelevu. Kuna vipindi unaweza ukawa unamhuzunisha Roho Mtakatifu, ukashangaa ndani yako kunaanza kuwa ukame. Roho Mtakatifu hajaondoka. Unao ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini umepungukia ujazo. Kwa hiyo unatakiwa ukajaze chupa yako. Unajaza kwa namna gani? Kwa kuomba na kufunga. Roho Mtakatifu anakuwa hajaondoka kabisa, lakini ndani yako kunakuwa kumepungua. Unataka ujae. Kwa hiyo hapo ndio tunaposema wamuombao Roho Mtakatifu hata hapa sana. Ni maombi, ni mifungo. Amen. Hivyo vitu viwili usivikataa, usivipinge. Unamwona kuku au ndege mwingine yeyote ili aweze kuangua vifaranga. Kuku ni mojawapo ndege wa roho sana. Wale ambao wanafuga kuku wanajua. Hususan akishafika kipindi cha kutagataga anakula kila kitu anachokiona. Kila kitu anakula. Ni mroho sana. Lakini sio ni kwa sababu yuko hivyo tu. Lakini inapofika wakati wa kuatamia mayai yake, anabadilika tabia. Akishataga mayai yake pale, anataka vifaranga. Anaingia kwenye banda lake, anatengeneza lile hema lake, lile boma lake vizuri, anapanga mayai yake pale, anakaa juu yake. Huku akikaa juu yake pale kwa siku 21, hesabu siku ambazo anatoka nje kula. Utagundua anakaa siku hata tatu hatoki. Akitoka anaenda kula haraka haraka, huyo karudi. Anatamia tena. Njaa ikikaa kali, baada ya siku 4 anaenda kula, anarudi. Sasa kujizuia kwake kula sio mjinga. Anajua nikiondoka huu mwili wangu, mayai yale yanahitaji joto la mwili wangu. Kwa hiyo nikiondoka, nikienda kule, nikikaa, nikienda kucheza huko sana, nikianza kusahau mayai kule, mayai yanapata baridi, yanakuwa visa. Kwa hiyo sasa ili kulizuia hilo, anapunguza muda wa kula na kushiriki kucheza na wengine na kufanya shughuli zake anazozipenda.
Anakaa pale pale tu hata kama mtu aje, na anakuwa mkali. Ukimsogelea kuku anayetamia pale unaona anakuwa mkali. Sio yule anayekuogopa tena. Anajua hivyo ndani ya siku 21 nikimaliza hapo nakuwa niko huru. Na kweli ndani ya siku 21 anaangua vifaranga. Ni hivyo hivyo pia kanuni za kiroho. Ukitaka kuangua kitu chochote katika maisha yako, furaha, unataka kuangua furaha katika familia, upendo katika familia, unataka kuangua, unakaa katika hali ya kujihifadhi, unaomba, unafunga. Kwa wakati unaomba na kufunga, lile joto linatengeneza yale mayai yako ya kiroho yanapata joto la kutosha. Zikishapita hizo siku za kufunga, kama umekuwa umemuomba Bwana, naomba nifunge siku 21, siku 2, siku 3 kwa ajili ya jambo fulani. Ukimaliza ile kitu, kile kitu kinaanguka. Kwa hiyo kile kitu unakuwa unakipata. Lakini ukisema sasa sihitaji, nataka kufanya vitu vingine, unajikosesha mwenyewe. Amen. Sasa hivi ukizungumza swala la kufunga, watu wanakuambia ni sheria, ni lazima pia uongozwe na Roho Mtakatifu. Ni lazima pia uongozwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Kuna mifungo ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Ipo kwamba Roho anakuambia sasa funga kwa ajili ya jambo fulani. Funga ombea familia, funga ombea huduma, funga ombea kitu fulani. Kuna miongozo ya Roho Mtakatifu. Lakini kuna vipindi ambavyo wewe mwenyewe huna budi kuweka mifungo yako wewe. Roho Mtakatifu hajatuzuia na sisi pia kuyafanya mapenzi yake kwa kutaka kwetu sisi. Unajua Daudi, Mungu akumwambia mjengee nyumba. Daudi hakuambiwa na Mungu amjengee nyumba Yerusalemu, wala kumwambia nabii yoyote. Lakini Biblia inatuambia Daudi ulipofika wakati akafikiri moyoni mwake tu kwamba mimi nakaa kwenye nyumba ambayo ni ya mierezi nzuri yenye mapambo, alafu sanduku la Mungu linakaa kwenye mapazia kwenye giza nene. Ni kweli mapazia ni Mungu aliagiza kwa agizo la Musa kwamba likae kwenye mapazia. Nafanyaje hichi kitu? Nikamuulize Bwana? Hapana. Akasema mimi nitamjengea Mungu wangu nyumba. Alipofikiria hilo ndani ya moyo wake, Mungu akamtokea kupitia nabii. Akamwambia Daudi, hilo jambo ulilowaza sikuwahi kumwambia mtu yote huko nyuma, wala nabii yoyote, wala sijawahi kumwambia mtu yote nijenge nyumba, lakini kwa kweli limeingia ndani ya moyo wako, basi utakosa mtu wa kukaa katika kiti chako, kile kiti chako cha enzi. Hiyo ndio sababu Daudi kwa nini uzao wake Yesu katokea. Sababu alifikiria jambo ambalo hakuambiwa na Mungu, lakini ni zuri. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha anasema yote yaliyo mema yafikirini hayo, yote yaliyo staa yafikirini hayo. Kwa Daudi aliyafikiria hayo akayafanya, Mungu akawa na yeye na akabarikiwa, akapewa vitu vingine vya ziada. Kwa hiyo hata katika kwenye kufunga pia, inapofika wakati unataka kufunga, sio kila wakati utasema ngoja nisubirie Roho Mtakatifu. Hutafikia hicho kipindi, kitakuja mara chache chache sana. Weka ratiba, nataka kufunga kuomba. Weka ratiba, anasema nataka kufunga kupata kitu fulani. Mungu atakuwa na wewe. Shetani hawezi hata siku moja kukuongoza kwenda kufunga na kuomba. Kwa hiyo hata idea inapokuja ndani yako pia ni Mungu kaiweka pia, ili pia ukafanye ile mapenzi ya Mungu. Kwa kafunge, funga, weka ratiba. Usiseme siwezi nikafunga kwa sababu zile ratiba Mungu hajaniongoza au so, hazinihusu mimi, zinahusu watu fulani. Utajifungia milango yako ya kupokea. Kwa kanuni ya kutaka na kupata ni kufunga na kuomba na kuto kukata tamaa. Kuna maombi mengine haiwezi kujibiwa leo, kesho. Yatachukua muda mrefu sana mpaka uje kuona matokeo yake. Lakini ile siku ya kwanza ambapo umeanza kuomba, ulipotia moyo wako fahamu, maombi yako tayari yashasikiwa. Ndivyo Daniel alivyoambiwa na ule malaika. Amen. Kwa ni lazima pia kufunga na kuomba. Hilo liweke katika moyo wako, mtu wa Mungu. Usiache kufanya hivyo daima katika maisha yako. Fanya yote, lakini kufunga na kuomba usiache. Ndio maana tunasisitiza sana hapa mara nyingi vitu vitatu vinne: kufunga, kuomba na kusoma neno. Hivyo ni vitu vimsingi sana, msingi sana. Ni jambo la kujirudia rudia karibia kila Jumapili mahali hapa. Kila Jumapili lazima ulisikie hilo neno. Kufunga, kuomba, kusoma neno. Ndio shida wa Kristo inayotukabili sasa hivi. Ndio shida wa Kristo inayotukabili sasa hivi. Kufunga, kuomba na kusoma neno. Ukianza kuona umepungua hivyo vipande vitatu vinne, basi jua umerudi nyuma. Hiyo ushaanza kurudi nyuma, kwa sababu matokeo ya kukosa hivyo vitu ndo dhambi zinapoingia na mambo mengine mabaya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Na pia nataka nimalizie jambo moja, kwa sababu nimesema tutakuwa na muda mrefu katika hili somo. Tunapofunga, kanuni ya kufunga pia, usifunge tu pia kula. Funga pia na shughuli nyingine. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Funga pia na shughuli nyingine, jifunze sana hichi kitu. Nataka niwe makini sana ninaposema hichi kitu kwa sababu nilishawahi kusema kitu fulani hakikueleweka kwa watu. Unapofika wakati wa kusema naomba na kufunga, maombi ya kufunga sio kwa faida yako tu wewe, bali na kwa faida ya watu wengine. Kama ni mzazi, na kushauri, shauri na kushauri, lakini huu ni ushauri. Ushauri maana yake unaweza ukachukua, usichukue, na usipochukua pia uhesabii kosa. Kama ni mzazi, jenga taratibu za kufunga na familia yako. Watu wanasema watoto hawa hawezi kufunga. Wanafunga. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hawatakufa, wala usiwazuie. Mtoto akitaka kufunga, mwache. Watu wa imani nyingine tunaona kitoto cha kidogo tu miaka 6-7 kinafunga zile siku. Sasa sisi tunazidiwaje na wale? Na sisi tuna Roho Mtakatifu. Mbona wale hawafi? Kwa hiyo mtoto wako akitaka kufunga usimzuie, na sio tu akitaka kufunga, pia mfundishe kufunga. Wanasema huyu sasa hivi anakuwa tukimpa kufunga atadhoofika. Adhoofiki. Kuna vitu ambavyo Mungu anavizuia. Kiboko akimui mtoto, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, anasema usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana ukimpiga hata kufa. Singine anasema fimbo ya adhabu itaondoa upumbavu katika moyo wa mtoto, kwa sababu umefungwa kwenye moyo wa mtoto. Kwa Mungu anazuia kifo hata mtoto ukimpiga, sio mpige sana, au ndio sheria ya kumpiga. Anapokosea ukimwadhibu, Mungu anazuia, anaweka protection ili kwamba asipate madhara, lakini apokee ile funzo. Sasa na kufunga ni hivyo hivyo pia. Mtoto anapofunga siku moja, yeye ni Mungu ndiye aliyemuumba, sio wewe. Kwa Mungu anajua kabisa huyu mtoto hafi, lakini atakuwa ameongeza vitu vya kiroho. Na tena watoto wana msingi mzuri sana wa kufunga kuliko watu wazima, kwa sababu wenyewe wakifunga hawana mambo mengi, ni rahisi sana kuzama katika roho. Mtoto wako akifunga, mpe vipengele vya maombi vile vile unavyoomba wewe. Usianze kusema hivi vipengele ni vikubwa kwake. Bwana Yesu alisema kwamba sifa zimekamilika katika vinywa vya watoto wachanga na nyonyao. Sasa kama sifa zimekamilika kwa watoto wachanga na nyonyao, vipi katika hata maombi mengine? Yamekamilika vile vile. Mwambie mwanangu, leo umefunga, ombea familia, niombee mimi. Ombea nini? Mungu anamsikia sawa sawa na anavyokusikia wewe. Kwa sababu Mungu hana wajukuu. Wote sisi ni watoto wa Mungu. Usiseme kwa sababu ni mtoto wangu basi mimi ni mtoto wa Mungu alafu huyu ni mjukuu wa Mungu. Wote sisi ni watoto wa Mungu katika level moja. Hakuna kipimo cha roho ya huyu na yule, wote tuko sawa. Ndio maana hata leo sheria ya nchi, ukimuua mtoto na mtu mzima unahukumiwa sawa, si ni kweli? Sio kuna nchi anasema sasa kwa sababu umemuua mtu mzima tutakufunga miaka kifungo cha maisha, lakini ule umemuua mtoto tutakufunga kifungo cha miaka 10. Wote ni sawa. Wote wanalindwa na sheria sawa. Na vile vile mbinguni pia wanadamu wote, mtoto mdogo na mkubwa, wote tunalindwa na sheria sawa za roho. Kwenye kitabu cha Ufunuo anasema nikaona wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha hukumu. Huyo mtoto unayemwona atasimama kwenye kiti cha hukumu. Wewe utasimama kwenye kiti cha hukumu. Hukumu ya haki au hukumu ya adhabu, vyovyote itakavyokuwa, lakini hukumu zipo. Kwa hiyo mtoto wako mfunga na mtoto wako. Hata kama akikataa basi mpe mfundisho wakati mwingine aanze kuelewa hicho kitu. Itakuwa ni msingi bora na maombi yake yatakuwa na nguvu sana kuliko kawaida. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Lakini pia kitu kingine katika kufunga pia, weka desturi pia ya kuzuia shughuli nyingi wakati wa mifungo. Shughuli nyingi wakati wa mifungo. Utakuta mtu anafunga lakini anakuwa yuko busy sana na shughuli zake za mikono ambazo ni halali kuzifanya. Ni halali kufanya. Kazi za mikono ni halali kufanya kwa kila mtu. Sio kosa wala sio dhambi. Fanya kazi za mikono ni halali. Lakini nataka nikwambie hivi kwa faida, sio kwa sababu nataka nikuwekee tu sheria. Unajua saa nyingine ukifundisha kuhusu mifungo kwa watu wengine, kwa niseme mafundisho mengine yanakuwa ni kama ni sheria. Kwa mtu anaichukua ile sheria inakuwa ngumu sana kwa kiasi cha kwamba hata hajui ufunuo wake. Lakini hapa nataka nikupe kwa ufunuo uweze kuelewa faida pia kufunga na watoto, pia kufunga na shughuli zako. Kiufunuo, ili ukitoka hapo unaelewa kwa nini unafanya hivyo. Kwa hiyo unapofikia wakati wa kufunga unafanya kazi za mikono. Labda una duka lako, labda una biashara yako ambayo inakufanya unakuwa busy. Ukitaka kutaka faida pia ya faida yako, duka lako vizuri. Wakati ambapo umefunga, jitahidi na hizo shughuli pia uzipunguze. Jitahidi na hizo shughuli pia uzipunguze. Ndio maana Mungu aliwaambia kwenye kitabu cha Kutoka wakati wa kushika Sabato, akamwambia siku sita fanya kazi zako zote, lakini siku ya saba usifanye kazi, wewe pamoja na mwana wako na binti yako na mjakazi wako na punda wako na yeyote aliyoko ndani ya malango yako. Kwa katika kufunga, labda umechagua kitu fulani cha kufunga, kipindi fulani cha kufunga, hebu funga na shughuli, utaona faida. Kipindi ambacho Yona ametumwa kwenda Ninawi kuhubiri. Alipofika katika ule mji wa Ninawi ambapo mara kwanza alikuwa anakimbilia Tarshishi, baada ya kumezwa na samaki akarudi Ninawi kwenda kuhubiri Injili. Kitu kilichotokea Ninawi ni nini? Wale watu waliposikia kwamba Yona anakuja, Biblia inatuambia kuanzia mfalme mpaka mtumwa walifunga, walilia, wakomboleza. Lakini yule mfalme kuna kitu alikipata ambacho ni cha ziada zaidi. Alisema sasa sio tu sisi wanadamu tutafunga, lakini tutafunga pamoja na wanyama. Bwana Yesu nasifiwe sana. Yaani mtu alikuwa na punda wake nyumbani, alikuwa na ng'ombe wake nyumbani, alikuwa na sungura wake nyumbani, alikuwa na kuku wake nyumbani. Akaona maovu niliyofanya mimi mpaka hata wanyama wanastahili kufunga. Kwa hiyo siku hiyo akafunga yeye, alivyofunga yeye na wanyama wake, mbwa wake, akawapa chakula, na kila kitu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa nataka nikupe kitu fulani. Sio nawe ukaige hivyo. Sio nawe ukaige hivyo, utalitafakari zaidi, lakini sio ukaige hivyo. Lakini upate kitu fulani ambacho kitakusaidia. Ndio lengo langu hilo. Naomba tusome habari tunapoenda kumalizia kitabu cha Yona. Hii itakupa pia faida pia katika kazi zako, itakupa faida katika roho yako. Kitabu cha Yona sura 3, tunapoenda kumalizia Yona sura 3 mstari wa 6. Yona sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Anasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakao kuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu. Hebu sema wakamsadiki Mungu. Asante. Wakatangaza kufunga wote, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo, kama alichofanya Daniel, wakajifunika nguo za magunia. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake. Kuondoka kwenye kiti cha enzi maana yake aliacha majukumu yake ya kifalme. Akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu mfalme. Naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, mwanadamu sikiliza, wala mnyama wa makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Naelewa hicho kitu, naelewa hicho kitu. Labda nitarudia pale. Naye mstari wa 7, naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Angalia neno mnyama, nataka nikupe kitu fulani, utaelewa kitu kimoja hapo. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, yani mpaka wanyama wakamlilie nguvu Mungu. Naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake. Nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi ile neno baya ambalo alilisema atatenda asilitende. Sasa angalia kitu kimoja hapa ambacho ndo nataka nikupe ukielewe. Huyu mfalme aliona dhambi ipo kwa wanadamu, lakini pia wanyama pia wamenajisika. Kwa akatangaza kufunga kuanzia wanadamu mpaka wanyama. Kwa wanyama na wenyewe wakawa wanakaa katika njaa. Kwa wanyama wakati wamekaa katika njaa wakaanza kulia. Kilio cha wanyama kujumlisha na kilio cha wanadamu, kilio chao kikafika hadi mbinguni. Na wakaacha na matendo mabaya. Mungu akagairi na akasamehe. Sasa inawezekana naye pia una kazi zako, una biashara yako, una nani yako. Ni vizuri hiyo biashara ikalia na wewe. Sasa unajua kwa sababu gani? Ndio nataka nimalizie sasa mstari. Angalia hicho kitu mfalme alichokifanya, matokeo yake yalikuwa ni nini? Tuone kwenye kitabu kile hicho hicho cha Yona sura ya 4 mstari wa 10 hadi 11. Mwishoni sasa baada ya Yona kuona mbona Mungu kawasamehe, kwa sababu Yona alitegemea Mungu ategarikisha. Yona 3:6, Yona sura ya 4 mstari wa 10. Tunapomalizia Yona sura ya 4 mstari wa 10, angalia pale anaposema mstari wa 10. Bwana akamwambia, alimwambia Yona, hiyo ni Yona 4:10. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia kwa usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu, angalia idadi, zaidi ya 120,000 mkato, wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto. Angalia sasa mstari wa mwisho ambao unamaliza kitabu cha Yona sasa. Anasema tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana.
Muone point? Kwa Mungu hakuwahurumia wanadamu tu, pia wale wanyama. Kwa labda ule mfalme asingefunga kulazimisha mifungo pia pamoja ile wanyama, pengine Mungu angewasamea wanadamu, lakini angeleta pengine tauni kwa ajili ya kuwafutia wale wanyama. Lakini ule mfalme alipopata ufunuo kwamba pia wanyama wanastahili kupata rehema za Mungu, pia biashara zao zinahitaji kupata rehema za Mungu, pia kazi zao zinahitaji, wakafunga. Kwa hiyo matokeo ya kufunga, kitu gani kilitokea? Na wanyama wakapata rehema, wakapata msamaha. Hebu leo hii ni nani leo hii anaweza akasema leo hii mimi nimefunga, nataka katika nyumba yangu mimi siku hii sitaki kumpa mtoto wangu kazi, sitaki kumpa mtumwa wangu kazi, na nyama yangu nitawasubisha tu kidogo, na biashara yangu nitaifunga kidogo, ili Mungu pia irehemu pia kazi yangu ya mikono. Ili duka kweli inaendesha kila siku, na sijawahi hata kupata pumziko niseme ili duka leo hii na sacrifice hili duka leo hii, lakini nimpe Mungu muda kwa hili duka. Nakwambia kweli unaweza kuona kama unapata hasara au kama vile siku hiyo imepotea, lakini ndio unaiponya kazi yako. Hawa wanyama Mungu akasema na kuna wanadamu zaidi ya 120,000, lakini kuna wanyama wengi mno. Kwa hiyo Mungu pia anahurumia wanyama. Vile vile Mungu pia anahurumia kazi yako, anahurumia wanyama wako, anahurumia vitu ulivyo navyo, elimu yako. Lini unaweza ukasema leo hii na sacrifice hii elimu kwa siku moja tu, nisiende shule, niseme leo hii kweli kuna vitu vya msingi, lakini siendi leo hii, naenda kujinyekeza mbele za Mungu katika kufunga na kuomba. Uone kama hiyo Mungu elimu yako ataikuza. Uone kama utapata baraka katika elimu ambayo Mungu akupa. Uone kama hilo duka lako halitastawi baada ya hapo, kwa sababu umefunga. Ndio maana Mungu akaambia ile siku ya Sabato hata punda wako asifanye kazi, kwa sababu Mungu alikuwa anajua neema ya Mungu na baraka za Mungu sio tu za wanadamu, mpaka vitu wanadamu wanavyomiliki vinastahili neema na rehema. Ni lazima uvipe pumziko vile vitu pia ambavyo unavifanyia kazi ili Mungu aviangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lini umesema siku moja tu nazuia simu yangu, sitaishika tu, nampa Mungu? Lini umefanya hivyo? Lini umetoa vitu vingine, umesimamisha shughuli nyingine, umezifunga? Sio tu mwili wako umefunga kula, na vitu vingine umevifungisha. Lini umefanya hivi? Kwa ukifanya hivyo na kuhakikishia, alafu kuna vitu unavitaka utapata. Ndicho Daniel alichofanya, akafunga kwa ajili ya maombi. Hivi angalia hichi kitu Daniel alichokifanya. Daniel alikuwa yeye hana shida na Mungu, kwa sababu yeye tayari Mungu Biblia inasema alishashuhudia kwamba anapendwa sana. Alikuwa hana shida na Mungu na alikuwa anampendeza Mungu katika ile enzi ya Uajemi, alikuwa anampendeza Mungu. Lakini alisimama kuombea wengine, watu wa taifa lingine, yani Waisraeli ndugu zake, kwa kufunga na kuomba. Inawezekana ni mzazi, wewe uko sana Mungu, umekaa na kufunga na kuomba kwa ajili ya watoto wako. Ndicho alichokifanya huyu Daniel, akasimama na kufunga na kuomba kwa ajili ya watoto wake Israeli, wakakombolewa. Unaweza ukasimama na kuomba kwa ajili ya mama tu, baba tu, mtoto tu, hilo tu kwa kufunga na kuomba. Kwa ufunuo huo, lakini utapata kitu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niliongezee hili pia la kufunga vitu vingine kwa kujua faida zake, sio sheria. Sio ukatoka hapo ukasema, kuna mtu mmoja alisikia hichi kitu akasema, sasa mchungaji anatufundisha masuala ya kufunga na ng'ombe hapo, kwaheri. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hapana, sio sheria. Ni swala la kutafakari na kuelewa na kupata ufunuo. Kwa hiyo unaweza ukakaa usifanye na bado Mungu akakubariki, lakini nataka tupate faida zaidi. Yaani lengo la kuleta ujumbe ni kupata faida zaidi. Kwa nini unapaswa ufunge na watoto wako? Sio kwa sababu nataka tuweke sheria. Kuna mtu fulani alitokea huko Kenya, tunamjua habari zake. Akaenda akaambia watu wa kanisani wafunge siku. Sijui zilikuwa ni siku ngapi wale. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hakuna kula. Walikufa. Kwa wale walioangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hapa hatuna sheria za kumlazimisha mtu afunge, kwamba tufunge siku ngapi na hiyo sheria a. Lakini kufunga ni lazima kwa Mkristo. Ndio maana Yesu akamwambia mambo mengine hayatoki. Kwa hiyo utakuwa na kufunga kwa hiari, sio kwa lazima, kwa amri au sheria ambazo zimewekwa na kanisa. Hapana. Biblia itufundishi hivyo. Na hatuna kufunga siku 40 continuous kwamba tutafunga eti kanisa tumetangaza hakuna kula kunywa siku 40. Hamna hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipo mfungo ukizidi sana, kama kanisa tutatangaza ni siku 3, na huo sio lazima. Maanake kama tutatangaza siku 3 hatutakula na kunywa. Kwa wale wenye uwezo wa kwenda wataenda, lakini hutazidi hapo. Lakini siku moja hutakufa. Ukikaa siku moja masaa 24 hujala hutakufa. Kwa hiyo mengine hayo ni ziada. Ukitaka kufunga siku 7 ni wewe, usiende kutangaza.
Ni wewe umepata ufunuo wako kwamba Mungu amekwambia funga siku 7. Wako wanaofunga siku 7 na wafi na zaidi ya hapo. Lakini kama wewe unataka kufunga hizo siku 7, mimi nataka nifunge siku 7, sitakuja kuwakuombea hapa tuna kanisa tunafunga siku 7, hapana. Nitakuwa nakosea. Sio agizo la Roho Mtakatifu hilo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana ya kufahamu. Weka ratiba za kufunga. Unajua kwa nini hichi kitu kinakuja mara kwa mara hususan katika hili kanisa? Kwa sababu hili kanisa kuna watu hawafungi. Ndio maana hicho kitu kinakuja mara kwa mara, kinakuja mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Haina maana, hakutakuwa na maana kama tutakaa hapa tunaanza kuombeana kazi za mikono, pokea, pokea, barikiwa, barikiwa. Tutavunja kila aina vifungo na laana, lakini kama tutakuwa tuna mabadiliko katika maisha yetu sisi wenyewe, itakuwa ni kazi bure. Unadhani tunavyoomba hakuna kitu kinatokea? Kinatokea. Tunavyokemea hapo, tunavyovunja, vitu kweli vinavunjika. Lakini kinavunjwa leo, kesho kinarudi. Si ndio Bwana Yesu alisema pepo linapomtoka mtu linaenda kutafuta sehemu isiyokuwa na maji. Linakaa pale. Linakaa linaangalia hii nyumba ile imesafishwa. Likikuta imesafishwa vizuri, linarudi linachukua watu wengine linaenda kule vile. Si ndio hicho kitu kinachoendelea? Mtu anaweza akafika hapa kweli akapokea kweli, kafunguliwa, akatoka hapa akahisi unafuu wa masaa kadhaa tu. Wengine wanahisi unafuu hata wa dakika 5, kishatoka hapo karudia hali yake kawaida. Mapepo yasharudi kwa sababu kaingia pale hajatoka na badiliko lolote. Wengine wanaweza kupata unafuu wa wiki moja tu, wengine wa mwezi. Kesho atakuja tena atavunjiwa hayo matatizo, atavunjiwa hayo maroho, atatolewa. Kesho kutwa atarudi ni vile vile, hakuna mabadiliko tu. Kwa sababu gani? Maisha yake ya ndani hayajabadilika, maisha yake ya Ukristo hayajabadilika, maisha yake ya uombaji hayajabadilika, maisha yake ya kufunga hayajabadilika, maisha yake ya mwili na damu na nyama hayajabadilika. Atatoka hapa kapokea, akirudi kule kaenda kuvaa nguo ambazo hazistiri mwili wake. Hapa yuko sawa, kaja kafunguliwa hapa, katoka na furaha. Akirudi kule mtaani, akirudi nyumbani, akirudi kwenye shughuli zake, huwezi kujua kama ni Mkristo, unaweza ukakimbia. Kitu alichokivaa utashangaa. Mambo anayofanya utashangaa. Unategemea vipi huyu mtu apate na kupokea, atake na kupata? Hawezi kupata. Bwana Yesu nasifiwe sana. Lakini ukiwa na mabadiliko ambayo ni chanya kila siku yanaendelea katika maisha yako, utakuwa unapata vile vitu ambavyo Mungu amekusudia. Ukiwa ni mtu wa kila siku kuombewa tu, kila siku kuombewa, wewe huwezi ukafika kipindi unaweza ukaomba mwenyewe. Uwezi ukafika kipindi ambacho wewe mwenyewe unaweza ukasimama sasa naweza kuomba na hata kuwasaidia na wengine waombe. Kuna shida. Bwana Yesu nasifiwe sana. Yaani kipindi cha kuombewa unafurahia, lakini kipindi cha kuomba hutaki. Kuna shida. Je, kuna mtu anakuambia tumishi tuombee Bwana. Ah, tuombeane, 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 tuombeane. Nikauseme ambacho kanatembea sana ni cha watu ambao bado hawajakuwa vizuri kiroho. Kwa ni lazima tutoke hatua moja kwenda nyingine. Tutaombeana kweli, tutafundishana kweli, tuna wakati ambapo tutafanya hivi na hivi, lakini lazima tujifunze kanuni za kukua kiroho. Hatuwezi tukawa tuko pale pale kila siku. Ni lazima tupande kiroho, imani hata imani, tunaongezeka kila siku. Hili la wote mpaka watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuongezeke viwango vya kinini vya kiroho. Amen. Basi hilo ndio ujumbe, ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu siku ya leo amependa tusikie. Kwa hivyo tutakwenda kuomba, lakini baada ya kuomba pia maombi machache tutaenda kumaliza na matangazo, afu tutamaliza na maombi ya kuombeana sisi kwa sisi. Amen. Kwa kama unahitaji lako tutakwenda kuomba mahali hapa. Tutaenda kuomba, tutakuja hapa mbele, tutaombeana, mtumishi wa Mungu atakuja, tutapita, tutaombea. Kwa wewe ambao una changamoto au unahitaji jambo fulani, lakini naomba hilo tulifanye baada ya matoleo na baada ya kumshukuru Mungu. Amen. Kwa sasa hivi tutasimama, hichi tulichokipokea sasa tunaenda kukifanyia kazi. Tunaenda kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaenda kuomba maombi ya Mungu kutuongezea uwezo wa kuomba. Unajua hata sabuni inachafuka, eh? Ukienda bafuni alafu bahati mbaya sabuni ikaanguka chini au unatembea ikaanguka chini, imechafuka ile sabuni. Ile sabuni yenyewe kazi yake ni kutakasa vitu, lakini yenyewe pia inachafuka. Kwa hiyo lazima yenyewe ioshwe ili ifae kwenda kutumika kuoshea kitu kingine. Kwa maombi na sasa hivi tunaenda kuomba Mungu atusaidie. Maombi yanatakasa, lakini pia tunaenda kumwomba Mungu atusaidie haya maombi tu watu waombaji. Tunaenda kusafisha sabuni zetu, si ndio? Kwa hivyo tutaenda kumwabudu Mungu. Baada ya kumwabudu Bwana leo hii, omba neema ya Mungu, muombe pia na jirani yako, Bwana amsaidie. Kwa hiyo wakati wa kuomba mtaje jina jirani yako, lakini vuka na mipaka, na yule wa nyuma wa mbele muombe.
Kwa sababu ni maombi ya neema, kwa Mungu atatushushia leo hii neema na uwezo. Kwa hiyo tukitoka hapa, hebu tendea kazi hichi kitu. Tendea kazi hichi kitu. Uwepo kwenye maombi. Angalau hata tarehe 29 uwepo. Angalau basi. Lakini ingekuwa ni vizuri ungeanza hata sasa hivi. Au hata kabla hata sasa ya leo ingekuwa ni vizuri. Angalau basi uwepo hata hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani isipite mwaka unaingia yani huko vile vile. Na wakati wachawi sasa hivi tunavyozungumza ndani ya katikati, yani mwisho wa mwaka wanafanya shughuli kwa sababu wanajua mwaka unaokuja ndio mwaka wa mahesabu. Anaanza kuandika kalenda. Watu wa dunia wanaandika kalenda. Ukifika tu mwaka unashangaa umepewa kalenda na matukio yako yashaweka. Watu wa dunia washaweka matukio kwenye kalenda. Wewe kalenda yako ni ipi? Hauna kalenda yoyote. Ni wakati wa kutengeneza mwaka 2026. Huu ni mwaka mwingine kwa kanisa na kwetu sisi mmoja mmoja. Tunapomaliza mwaka 2026 tusibaki hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo ndio tutakuwa hitaji letu kubwa sana kwa siku ya leo. Na Roho Mtakatifu kama atatuongoza atazidi kujifunza haya mambo, kwa sababu najua bado tunahitaji kujifunza sana swala la kufunga na kuomba na kusoma neno. Amen. Basi naomba tusimame. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Haleluya na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili, wastahili.